Karibu sana Uhondo Online TV. Jukumu letu ni kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Taarifa kutoka na Shirika la Nyumba la Taifa NHC inasema Mkurugenzi Mkuu wa Benki ya Azania Bwana Charles Itembe leo tarehe 11 mwezi wa 6 2021 ametembelea mradi wa nyumba 1000 Iyumbu na Chamwino unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC akiwa na makamu mwenyekiti wa bodi ya benki hiyo Bwana Felix Maagi na kujionea ujenzi jinsi unavyoendelea. Akizungumza mara baada ya kufika eneo la mradi na kujionea nyumba hizo, Bwana Itembe amesema kuwa hatua iliyofikiwa ni dhahiri kuwa NHC imejipanga vyema katika kuhakikisha inakamilisha mradi huo kwa wakati, kwa kiwango na ubora wa hali ya juu. Shirika la Nyumba la Taifa linatekeleza mradi huo wa nyumba 1000 kupitia mkopo nafuu kutoka Benki ya Azania iliyoakasimiwa mamlaka na Benki Kuu ya Taifa BOT na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Itembe amesema kuwa amefurahishwa na mpangilio, mwonekano na kasi ya utekelezaji wa ujenzi wa nyumba hizo na hasa ubora wa vifaa vya ujenzi vinavyotumiwa na NHC katika kukamilisha utekelezaji wa nyumba hizo.
Kwa mara ya kwanza leo nimepata bahati ya kutembelea mradi wa nyumba 1000 za ujenzi ambao unaongozwa na taasisi yetu ya umma NHC, National Housing. Na hapa nilipo nimepata mshangao mkubwa, kwani nimekuta kuna ujenzi unaendelea mpaka sasa hivi, takriban nyumba zipatazo zaidi ya karibia takriban 300 hapa naona kwa jinsi nilivyoona na takwimu ambazo naziona, na ni kazi inafanyika tena kwa viwango vizuri sana. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba kazi hizi zinafanywa site moja kwa moja na vitu vingi vinapatikana hapa hapa, ikiwemo matofali ambayo naona yako katika viwango vya juu ambavyo yanafuatiliwa hapa hapa. Lakini pia nimekuta mainjinia waliopo wamejipanga vizuri, kila mtu akiwa anakazana katika kuhakikisha kwamba nyumba zinakamilika kwa muda mfupi iwezekanavyo. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba hizi nyumba ndani ya kipindi cha miezi 3 inawezekana watu wataanza kukabidhiwa. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ni kufika hapa na kuangalia wao wenyewe, wajishuhudie jinsi hizi nyumba zilivyo katika viwango, na ikiwezekana basi waanze kwenda katika sekta za fedha, in fact Azania, ambapo utapata hizi fedha za mkopo kwa single digit kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ambao hawajawahi kufika eneo hili la Iyumbu, basi wafike kwanza washuhudie kinachoendelea, alafu waweze ku make decision ili waweze kuwa katika watu ambao watakuwa ni wa kwanza kupata hizi nyumba 1000 ambazo zinajengwa na NHC. Kwangu mimi huu ni ukombozi mkubwa. Nasema ni ukombozi mkubwa kwa sababu pengine zinaweza zikawa ni nyumba zenye gharama nafuu kuliko zote ambazo zimewahi kujengwa na hizi taasisi ambazo zinasimamia ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania waje kuangalia hapa, lakini pia waweze kufika katika taasisi zetu hizi za fedha, Azania Benki ambao wanatoa mkopo kwa 9% ambao haujawahi kutolewa katika sekta ya fedha kwa ujenzi, kwa kukopesha nyumba. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania, na naomba kuwapongeza NHC kwa kazi nzuri ambayo inaendelea na wamejitolea kwa kweli. Mainjinia waliopo wanafanya kazi nzuri ya usimamizi, na mwisho wa siku basi hii itakuwa imeboresha maisha, na kwa ile rai yao ya kusema maisha ni nyumba, kwa kweli naona wanatekeleza kwa vitendo.
Kwa siku ya leo nimeambatana na mkurugenzi mkuu kuja kutembelea mradi wa National Housing unaojengwa eneo la Iyumbu. Niseme tu kwanza, tunapongeza sana shirika la nyumba kwa kazi kubwa wanayofanya ya ujenzi wa hizi nyumba, na niwakumbushe tu kwamba fedha ya ujenzi wa huu mradi, shirika la nyumba limekopa fedha kupitia benki ya Azania, na sisi kama bodi ya benki ya Azania kwa kushirikiana na management ya bank Tuliona ni jambo jema kusupport maendeleo ya nchi kupitia sekta ya ujenzi na fedha zile zikaelekezwa kwa ajili ya huu mradi. Na kikubwa sana kwetu ni kwamba sisi kama bodi na management ya Benki ya Azania tutaendelea kushirikiana kwa karibu ili tufanye kazi kwa karibu zaidi na shirika la nyumba. Sisi nia yetu ni kama benki ni kuhakikisha kwamba tunajikita katika maeneo ambapo yanakuza uchumi wa nchi haraka, lakini na katika sekta ambazo ni huduma za jamii ambapo swala la nyumba ni muhimu katika equation hiyo ya kiuchumi. Kwa hiyo sisi katika mkakati wetu kama bodi tutaendelea kusisitiza management yetu kushirikiana na taasisi nyingine kwa karibu zaidi kama National Housing, na hata watakapokuwa wamemaliza mradi huu bado tunawakaribisha waje kwa ajili tena ya masuala mengine ya kifedha, kuona ni wapi tunaweza kushirikiana nao tena katika kupanua shughuli nzima ya shirika la nyumba kwa kukopa fedha zaidi kama wanavyofanya sasa hivi na kuongeza makazi kwa maeneo mengine hata kama watakuwa wamemaliza huu mradi wa Iyumbu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza. Tunachohitaji sasa na labda wito wetu ni kwamba wananchi wachangamkie fursa hii. Kwanza, nyumba hizi zitakapokuja kuuzwa bado Benki ya Azania wana product ya mortgage, kwamba mwananchi anakopa fedha ya kwenda kununua nyumba na anailipa kwa muda mrefu sana, ambapo itampunguzia mzigo wa kuwa na madeni mengi kwa kipindi kifupi, na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo mbali na kwamba tuna finance taasisi kama National Housing, lakini hata mtu mmoja mmoja anayehitaji kununua nyumba bado anaweza kuja benki na akapata huduma hiyo. Na sisi kama bodi tutahakikisha kwamba hili linaendelea na ushirikiano wetu na National Housing unakuwa ni wa karibu zaidi, lakini nia ni kutimiza haja na matarajio ya serikali kuweza kuaddress swala la makazi kwa wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo niwapongezeni sana na tunashukuru sana.